Ni yapi ambayo tunaweza tukasema huu mfumo wa kuwepo na polisi jamii umesaidia kupunguza matukio ya uhalifu ama kazi ya ulinzi na usalama kwa ujumla?
Ndugu mtangazaji, ni mengi kwa sababu unajua kiujumla tulipokuwa mbali na wananchi tulikuwa tunakosa vitu vingi, kwa sababu taarifa nyingi za uhalifu na wahalifu tulikuwa hatuzipati. Lakini pia tulipokuwa karibu na wananchi tunawafanya sasa waanze kuamini. Unajua siku za nyuma watu walikuwa wamepoteza kabisa imani na jeshi la polisi na walikiona kwamba ni chombo cha ukandamizaji, ni chombo cha unyanyasaji, ni chombo cha uonevu, ni watu wa kuwasumbua na kuwabambikiza kesi, kitu ambacho sasa kiliwafanya wengi hata unapokwenda na gari la polisi ukalipaki sehemu, wao wanaamini kwamba tayari sasa shida zimeingia kwenye maeneo hayo. Lakini kwa baada ya kuwa karibu na kuanza kurudisha imani, sasa wameanza kuona kwamba kumbe polisi ile ya zamani sio polisi ya maboresho. Tuko kwenye jeshi la polisi ambalo liko kwenye maboresho, ambalo sasa swala la ubabaishaji, swala la unyanyasaji, swala la ubambikizaji wa kesi, haya yote kwa kipindi hichi hayapo. Kwa hiyo kupitia kuwa nao karibu sasa inatufanya angalau tunaanza kuweza kukaa nao, wanatueleza kero, wanatueleza, wanatupa taarifa. Wapo wachache ambao wameshaona kwamba kumbe polisi unaweza ukashirikiana naye na mkafanya maeneo yenu yakawa ni salama. Lakini pia kutokana na ukaribu huo sasa tunapata taarifa nyingi ambazo zinatufanya tunaweza kuzuia uhalifu kwa urahisi zaidi, kwa sababu eneo ni kubwa. Naongelea Kahama, eneo ambalo lina kata 20 na vijiji zaidi ya 45. Kwa hiyo ukijaribu kupiga picha eneo hilo lote tunatakiwa sisi tuhakikishe ni salama. Kwa hiyo kupitia polisi jamii, ulinzi shirikishi vinatufanya sasa tunaweza kuwahudumia wananchi kwa urahisi, lakini pia tunaweza kupata taarifa za uhalifu na kutusaidia angalau kuweza kuzuia matukio makubwa ya uhalifu kabla hayajatendeka. Sababu sasa hivi wananchi wanaweza kupiga simu, wako wananchi wachache ambao tayari wameshawajua polisi kwamba hata unapotoa taarifa za siri, kumbe taarifa zamani watu walikuwa wanaamini kwamba ukitoa taarifa ya siri kwa polisi taarifa zile zitarudi, lakini nataka tu niwahakikishie wananchi kwamba hiyo ni kasumba tu ambayo ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi unapotoa taarifa yoyote ya siri, taarifa ile itafanyiwa kazi na taarifa ile haitatoka.
Ndio.
Na iwapo itagundulika kwamba umetoa taarifa ambayo raia mwema amekupa, polisi yule anayetoa taarifa ile kiukweli anaweza hata akafukuzwa kazi, kwa sababu tunajua athari za mtu anapokuletea taarifa ya uhalifu na mhalifu, unapoirudisha kwa yule aliyokupa taarifa anaweza hata akauawa. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo polisi tunavikataa kabisa, lakini tuwatie tu moyo wananchi kwamba wasiogope kutoa taarifa, wasiwe na zile kasumba za zamani kwamba sasa bana nikipeleka hii nitasemwa. Hapana. Tunakamata silaha, tunakamata bangi, tunakamata wahalifu wakubwa, tunakamata watuhumiwa wa makosa makubwa kupitia taarifa ambazo tunazipata kwa watu, na taarifa zile hazirudi.
Kwenye muundo wa hii polisi jamii, sitaki kuingia zaidi kwa undani, si uongozi na nini, ingawa utatusaidia. Tutizame, kuna eneo moja limekuwa likizungumzwa, sungusungu hawa. Ni sehemu ya polisi jamii, na kama ni sehemu mnasimamia vipi hivi vikundi? Si niseme vikundi, si ni sungusungu kwa ujumla. Ni sehemu ya polisi jamii?
Ndiyo, na tunapoongelea polisi jamii tunakwenda mbali zaidi, tunajielekeza kwamba kwenye maeneo, kwa sababu nia yetu ni kuona kwamba kwenye kila mtaa au kwenye kila kitongoji kunakuwa na vikundi vya ulinzi. Kwa nini tunahamasisha hivyo? Tunahamasisha hivyo kwa sababu ya uchache wa polisi, kwa sababu polisi ni wachache na raia ni wengi. Sasa tunapohamasisha uanzishaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo na mitaa yetu, tunaamini kwamba kila mtaa utakapokuwa na vikundi vya ulinzi vitakuwa vinafanya doria kwenye maeneo yale usiku. Vikundi vile vitatusaidia sisi na tutakuwa tuna mawasiliano navyo. Kwa hiyo uwepo wa vile vikundi unatusaidia sisi kuzuia makosa, na wanapokuwa kwenye doria, hata kama watakutana na changamoto yoyote, kwa sababu na sisi tunakuwa tuna doria zetu usiku, Basi tunaweza tukawasiliana nao, tukashirikiana na tukaweza kufanya maeneo yawe salama. Kwa hiyo kimsingi swala la vikundi vile tunavihamasisha viwepo, kwa sababu uwepo wa vile vikundi vinatufanya sasa sisi angalau baadhi ya maeneo, kwa sababu unapoongelea manispaa ya Kahama, na kama nilivyosema ni jiografia kubwa, na kuna eneo lingine ambao unaweza ukapigiwa simu saa 8 usiku ni mbali. Sasa bila kuwepo na ulinzi kwenye maeneo yale kuanzia kwa wao wananchi wenyewe, kazi inakuwa ngumu. Na tukumbuke kwamba wahalifu nao wanakwenda na wakati, na uhalifu nao sasa hivi ni sayansi, kwa sababu mhalifu anasoma kwamba sasa hivi ninaweza nikafanya kosa fulani kwa muundo fulani kwa aina fulani. Kwa hiyo wahalifu nao wanakaa kama timu, wanajipanga kwamba tutafanya uhalifu huu na tutakapofanya uhalifu huu hatuwezi kukamatwa. Kwa hiyo sasa tunapokuwa watupu bila kuwa na vikundi vya ulinzi, ina maana maeneo yetu yanakuwa wazi. Kwa hiyo wahalifu wanaweza wakaingia kwenye eneo wakafanya tukio, na kibaya zaidi sasa, kwa sababu wananchi wengi hawana ukaribu sana na polisi, na ndio maana tunawahamasisha wananchi tuwe nao karibu. Unaweza kukuta tukio limetokea na eneo ambapo tukio limetokea wananchi wachache wana namba za simu za polisi. Na hii ni kwa sababu sasa tuko bado wote hawajatuamini. Kwa hiyo tunapoomba watuamini, tunataka wananchi wawe na namba zetu za simu, wananchi wawe karibu na sisi. Kwa hiyo hata linapotokea tukio ni rahisi sasa kututafuta sisi kwa msaada wa karibu. Kwa hiyo tuna changamoto inakuja kwamba tukio linatokea, eneo tukio lilipotokea wananchi wale hawana namba za simu za polisi, na kibaya zaidi eneo lile hakuna kikundi chochote cha ulinzi shirikishi. Kwa hiyo kinamfanya mhalifu anaweza akafanya uhalifu kwa muda mrefu, na mpaka taarifa zitakapokuja kufika kituo cha polisi unakuta sasa mhalifu yule ameshafanya, ameondoka, na mpaka tunakapofika inakuwa ni ngumu kumpata na hata utafutaji wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo kupitia sasa vikundi hivi vya ulinzi vinavyokuwepo, mhalifu anajua kwamba tukienda mtaa wa Nyihogo kuna kikundi cha ulinzi, tukienda mitaa fulani kuna vikundi vya ulinzi. Kwa hiyo kwa sababu ya uwepo wa vile vikundi hata wahalifu sasa hawawezi kufanya uhalifu. Kwa hiyo wananchi wakielewa hii dhana ya uanzishaji wa vikundi vya ulinzi kwenye kila mitaa, na wadau wetu wafanyabiashara watakapokubali kutoa ushirikiano kwa kutoa vifaa vidogo vidogo kama filimbi na vitu vingine, vinaweza vikasaidia sana kwenye swala la kuhakikisha kwamba mitaa yetu yote inakuwa salama kwa kushirikiana na polisi. Kwa hiyo kwenye muundo wa vikundi hivi vya ulinzi tunahitaji tuwe na vijana waadilifu ambao wanaweza kuwa mchanganyiko wa wanaume na wasichana, ambao sasa watakapopatikana wale vijana wanaweza wakatuita sisi tukaenda tukatoa elimu ya nini wafanye, kwa sababu tena wale bila kupewa elimu wanaweza wakafanya vitu ambavyo tena ni nje na utaratibu
Ndio hapo ambapo nilikuwa nataka nije. Tumekuwa tukishuhudia vikundi hivi vinahusishwa na matukio tena ya uhalifu, na nyie mmesema mnavitambua hivi vikundi, mnavisimamieje sasa?
Ndio maana nikasema kwamba tunapoanzisha vile vikundi tunawaomba kwanza wachague vijana ambao ni waadilifu, vijana ambao ni waaminifu, ambao kwa sababu kwenye jamii vijana wanafahamika. Kwa sababu mtakapochagua vijana waadilifu na vijana wenye tabia njema, vijana wale watakapoitwa na polisi, vijana wale watakapoitwa kwenda kupata elimu sasa ya nini wafanye na nini wasifanye, kwa sababu bila kupewa elimu wanaweza kuwa na matumizi makubwa ya nguvu, wanaweza wakawa miongoni mwao kwa sababu hawajui nini wafanye, wanaweza wakajikuta wanafanya tena uhalifu, na mwisho wa siku wakajikuta kwa sababu wanakuwa wameshafanya, mfano wameenda wamemkamata mtu, wamempiga, wamemvunja mguu. Tayari yule aliyovunjwa mguu tayari ile ni kosa la jinai na litakuja kuripotiwa kituo cha polisi. Sasa unapoenda kumkamata sehemu ya mlinzi, ina maana inawakatisha tena tamaa, wanaona kwamba sasa hawa wanatushawishi tuanzishe vikundi vya ulinzi na tena wanatukamata. Sasa lazima tuwape elimu kwamba mnapokuwa mnafanya ulinzi kuna vitu ambavyo hamtakiwi kuvifanya ili twende pamoja. Kwa hiyo wanapopata elimu ile wakaielewa sasa, kumbe sasa tukishirikiana nao na wao wakawa wamepata ile elimu na kupitia sisi na viongozi wao wa maeneo yale, kwa sababu maeneo yale yana watendaji wa kata, matendaji wa vijiji, wenye viti, viongozi wale, makamanda wa sungusungu, viongozi wale sasa wanapokuwa nao wale wanakuwa ni viongozi wao. Kwa wale watakuwa ni wasimamizi wa shughuli zingine zote za ulinzi, lakini kwa msaada wa polisi. Kwa hiyo tunaamini wao wakituelewa tunachokitaka, na wapo ambao wameshaanzisha vikundi vya ulinzi na wanafanya, Na uzoefu unaonyesha kwamba maeneo ambayo yana vikundi vya ulinzi shirikishi wanaofanya doria usiku, maeneo yao ni salama kabisa, hakuna uhalifu, hata udokozi mdogo mdogo, vibaka hawapo.
Mm.
Lakini maeneo ambayo yako wazi, ambayo sasa ndio changamoto kwetu, ni kwamba kuna maeneo watu unapotoa hii elimu kwamba anzisheni vikundi vya ulinzi, watu wanaona kwamba sisi hatuwezi kwenda kufanya hiyo kazi, hiyo kazi ni ya polisi.
Mm.
Sasa changamoto inakuja kwamba wale ambao wanakataa kushiriki kufanya kuanzishaji wa vikundi vya ulinzi wanapelekea sasa maeneo yao yanakuwa wazi, na kwa sababu yale maeneo yanakuwa yako wazi na gari ya polisi unakuta usiku, mfano tuna gari ya anti-robbery moja ambayo inafanya mizunguko kwenye kuhakikisha maeneo ni salama.
Mm.
Sasa mnaweza mkapigiwa simu mkaambiwa labda kuna tukio eneo fulani.
Ndio.
Mfano mmepigiwa simu kuna tukio, mmeenda nje ya mji. Mnapokuwa nje ya mji, na maana maeneo ya mjini hamna gari. Kwa hiyo sasa hilo ni tatizo. Maeneo mengine kwenye mitaa yale unakuta hakuna vikundi vya ulinzi, pako kimya, na polisi wa doria wametoka wamekwenda nje kwa ajili ya kufanya kazi zingine. Kwa hiyo changamoto ile inaweza ikafanya sasa mkachelewa kwenda kwenye tukio na wahalifu wakafanikiwa. Lakini kunapokuwepo na vile vikundi vinasaidia angalau kupunguza makali ya uhalifu.
Mm.
Kuna jambo la kutafakuri kidogo hapa na pengine la kulipatia ufafanuzi.
Mm.
Watendaji nao wamekuwa wanageuka wakivaa gwanda, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Kwanza ni sehemu taratibu zinaruhusu mtendaji wa kata kumkamata mhalifu, lakini ofisi zao pia nazo zimegeuka kuwa vituo vya polisi. Ndio sehemu hii tunaoita ulinzi shirikishi ama polisi jamii.
Yaani kimsingi mtendaji wa kata anayo mamlaka ya kukamata mhalifu kwa sababu kwenye maeneo yao wale ndio viongozi wa ulinzi na usalama kwenye maeneo yale. Kwa hiyo mtendaji wa kata, mtu anapokuwa amefanya kosa, anayo mamlaka ya kumkamata na kujulisha polisi kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa hiyo wana mamlaka ya ukamataji. Sema sasa, kwa sababu swala la uadilifu nalo ni changamoto, sio watu wote wanapofundishwa kufanya vile wanavyoelekezwa. Wako watu wengine wanafanya visivyo. Sasa wale ambao wanafanya visivyo ndo wanafanya sasa wanalichafua na jeshi, na mwisho wa siku inaonekana kama vile wanavyovifanya ni nje na utaratibu. Lakini kama mtu amefanya tukio kwenye eneo, kwenye kata yake, atakapowatumia migambo wakafata utaratibu wa kisheria, wakamkamata yule aliyofanya lile tukio, wakajulisha polisi, yule mtuhumiwa akafatwa, huo ni utaratibu halali kabisa na wala sio tatizo.
Tutumie jukwaa hili pengine liwe kama sehemu ya darasa. Sasa hivi wanaotusikiliza wapo ambao wanaishi kwenye polisi jamii, wanaishi kwenye ulinzi shirikishi.
Mm.
Mipaka ya hawa sungusungu iko wapi wanapoenda kuwakamata wahalifu? Wapi wao wanakomea? Taratibu zao zinakomea wapi? Maana kuna wakati kama hivyo ulivyotoka kusema, kuna wengine sio waadilifu. Pengine tuwafundishe sasa wao ukomo wao unaishia wapi?
Yaani kwa ujumla tunapoongelea ukamataji, unajua kwa mujibu wa sheria hata raia ana mamlaka ya kumkamata mhalifu anapofanya kosa mbele yake.
Okay.
Sheria iko wazi kabisa kwamba iwapo mhalifu anafanya kosa mbele yako, raia ana mamlaka ya kumkamata.
Mm.
Hii sheria iko wazi kabisa. Sema sasa kwa sababu unakuta watu hatufahamu vitu vingi kama hivyo, na ndio maana tunapenda sana kutoa elimu ili watu angalau wafahamu.
Ndio.
Karibu.
Kwa hiyo tunapoongelea swala la ukamataji, hawa sungusungu au vikundi vya ulinzi shirikishi wao wanafanya kazi za doria za usiku. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba wao watakuwa wanafanya doria kwenye mitaa yao. Kwa hiyo watakapokuwa wanazunguka, kuna mida ambayo sasa ni mida hatarishi. Mfano, doria sungusungu wako kwenye doria wanakutana na mtu saa 7 usiku, saa 8 usiku, mtu yule labda hawamfahamu, labda mtu yule wamemuona kabisa ana vitu ambavyo vinaonekana ni vitu vya kutendea uhalifu. Kwa hiyo wana sababu zote za kumkamata, la kwanza. Lakini la pili, wanapokutana na mtu ambaye wanamtilia mashaka, wanazo sababu zote za kumweka chini ya ulinzi na kujitambulisha kwanza kwao, kwa sababu hata sisi polisi kisheria, kabla hujamkamata mtu, yule mtu raia ana haki ya kutambulishwa kwamba mimi ni mkaguzi wa polisi, naitwa Inspector Kessy, ninakukamata wewe mtangazaji kwa sababu una tuhuma hizi, kwa hiyo unahitajika kwenda kituo cha
Mm.
Kituo cha polisi.
polisi. Kwa hiyo raia ana haki ya kujua kosa, lakini pia Raia ana haki ya kuomba kitambulisho. Sasa afande, wewe umevaa kiraia, mimi nitakujuaje wewe ni afande?
Mm.
Kwa hiyo kwa taratibu za kijeshi ni haki kwamba mimi nitatoa kitambulisho, nitakuonyesha kwamba hichi hapa kitambulisho changu, utakiona. Na baada ya kuwa tayari nimekueleza makosa yako, umeshayajua makosa yako na umeshanijua mimi ni polisi. Kwa sasa una haki ya kukubali kwenda kituoni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi wanatakiwa wavifate, kwamba mmemfahamu mtu, mmemweka chini ya ulinzi, mmemkamata. Sasa mnapomkamata kuna vitu ambavyo tunavikataza. Mfano tunawakataza sana wasipige.
Mm.
Matumizi ya nguvu kwenye ukamataji tunayakataza, kwa sababu wao kwa sababu wao hawajasomea kazi za kipolisi. Kwa hiyo tunachotaka wao watusaidie ule ukamataji, na baada ya kukamata watoe taarifa ili sisi tuende kwenda kuwachukua, au kama wamemkamata basi wamfikishie kituo cha polisi akiwa salama. Sasa polisi wataendelea na mambo mengine. Sasa changamoto kubwa inakuja kwamba kwa sababu wengi hawajui, na unakuta kunakuwa na matumizi makubwa ya nguvu,
Mm.
Mm.
lakini wengine wanakuta sasa pale wameenda kwa maslahi binafsi, wanaanza tena mambo mengine, wataongea pale biashara, utakuta wamemkamata mtu, wamechukua hela zake. Sasa na yule mtu kama alikuwa ni raia mwema, kesho atakuja kulalamika kituo cha polisi kwamba jana usiku nimekamatwa, nimenyang'anywa pesa yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa wale ambao sisi tumewaomba watusaidie wanakuja kulalamikiwa. Kwa hiyo wanapokuja kulalamikiwa tunalazimika tukawakamate, kitu ambacho sasa kinafanya wao kwa mapokeo wanaona kama vile sasa sisi ni walinzi kule, tunalinda mtaa, lakini sasa leo mbona tumekamatwa?
Mm.
Kwa hiyo inawafanya wanakata tamaa, wanaona kwamba tumehamasishwa tufanye ulinzi, lakini sasa leo mbona tena wale watu wetu jana wamekamatwa.
Mm.
Sasa kumbe sheria haiangalii, sheria ni msumeno. Hata sisi polisi unapoenda nje na utaratibu wa kanuni, taratibu na sheria za jeshi la polisi, kumbe muda wote unaweza na wewe ukafanyaje, ukabadilika ukawa mhalifu kama utafanya kitu ambacho ni makatazo
Mm.
Mm.
ya jeshi la polisi kwamba tenda hichi usitende hichi, unaweza ukakamatwa. Kwa hiyo ndo tunapenda sana waelewe kwamba wanatakiwa wafanye nini, wasifanye nini, ili kusudi wanapofanya kazi zao za doria zile ndogo ndogo, sababu wenyewe wanafanya doria ndogo ndogo za makosa madogo madogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapokamata wakaleta kituoni, basi sisi kuanzia hapo tunaendelea kama ni mahojiano na taratibu zingine za kipolisi.
Mm. Usichokifahamu hauwezi kukifuatilia siku zote, na usichokifahamu pia hauwezi ukakidhibiti, na usichokifahamu vile vile hauwezi kukirekebisha. Polisi mna daftari la hao walinzi shirikishi kuwabaini, pengine mnawafanyia usajili, mnawafanyia mafunzo, na kama mnafanya mafunzo kwa muda gani, kwamba polisi Kahama ukienda pale kwa afande OCD kuna daftari kwenye kata zake 20, kwenye kila kata kuna vikundi vya ulinzi shirikishi viko vile, kama vile tunavyoona vikundi vya vikoba, ili iwe rahisi kwa monitor, iwe rahisi kuwafikia, iwe rahisi kuwapa mafunzo. Utaratibu huu upo?
Ndio, utaratibu huo upo, na tunaposema kwamba tunahitaji vikundi vya ulinzi, vikundi vile vinachaguliwa kwenye maeneo. Kwa hiyo unakuta kama ni kwenye eneo la kata, kwenye ile kata ambayo ndio kata husika, au kwenye ule mtaa, kwa sababu kuna viongozi, kuna mtendaji wa kijiji, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna viongozi wa eneo lile.
Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa na watu ambao wanafanya ulinzi kwenye eneo lile, watu wale wanafahamika, kwa maana ya kwamba taratibu zetu tunataka wale watu wafahamike mpaka kwa sura, majina, na kama wana simu zifahamike, na daftari zipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine inapotokea tukio kwamba limefanywa na wale ambao ndo sisi tunaamini ni vikundi, ni walinzi shirikishi, ni rahisi sana kuwapata, kwa sababu tukienda pale tunaambia tulikuwa tunaomba waliokuwa ulinzi jana. Kwa hiyo sasa kwa sababu wanafahamika na wanakuwa na ratiba zao, ni rahisi kuamudu.
Mm. Mm.
Lakini pia tunawapa elimu. Ndio maana nikasema kwamba wasifanye kazi kabla ya kupata elimu.
Elimu.
Kwa hiyo tunahamasisha vianzishwe vikundi. Vinapoanzishwa vikundi sasa, kabla hawajaanza kazi, wanatuita sisi sasa kama wataalamu. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaenda sisi au wakawatumia polisi kata ambao, kwa sababu kila kata ina polisi kata ambaye sasa yeye anafahamu nini akawafundishe wale. Kwa hiyo wale polisi kata, moja ya majukumu yao ni kuwafundisha wale askari wa vikundi vidogodogo vya ulinzi shirikishi, kuhakikisha kwamba angalau wanakuwa na elimu ya awali ya namna gani wakamate, namna gani wahoji, namna gani na nini wasifanye.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote viko vizuri, kwa sababu tusipofanya hivyo Tunaweza tukajikuta tunaanzisha tena magenge ya wahalifu mtaani ambao sasa inaweza kazi ikawa ngumu zaidi.
Mm.
Kiujumla, utendaji wa jeshi la polisi kwa miaka ya nyuma ulipoteza mvuto na ukafanya mahusiano kati ya polisi na jamii kuwa mabaya sana. Kwa hiyo jamii kiujumla ilijikuta inalichukia jeshi la polisi na kuliona sio sehemu ya msaada. Lakini pia polisi na jamii zilikuwa na gap kubwa, kulikuwa hakuna ukaribu. Hivyo polisi walikuwa wapo pembeni na jamii ilikuwa pembeni. Sasa baada ya kuliona hilo, jeshi lilipita kwenye kipindi cha maboresho ili angalau kuwa karibu na jamii, kwa sababu tunahudumia wananchi, tunafanya kazi na wananchi. Kwa hiyo jeshi likaona ni vizuri sasa kuwasogelea wananchi, kuwa nao karibu, ili angalau kuanza kurudisha imani kwamba tupo kwa ajili yao, na jeshi liko hususan kwa ajili ya kuzuia uhalifu, kuhakikisha tunalinda mali za raia na mali zao.
Nini mlibaini? Kwa nini kulikuwa na gap kati ya polisi pamoja na jamii?
Ni mfumo tu wa kiutendaji ambao kwa siku za nyuma polisi hawakuwa karibu sana na utendaji na wananchi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba polisi tuko mbali, sasa tulijiuliza na kufanya tafakari, na baada ya kuona hilo basi tuliona ni vizuri, kwa sababu uhalifu unafanywa na wananchi na wananchi ni sehemu ya jamii na wanajamii wenyewe wanafahamu wahalifu. Kwa hiyo tukaamini kwamba tukiwa nao karibu tunaweza tukafanya kazi nzuri na tukafanikiwa kwenye swala zima la kuzuia uhalifu na kufanya maeneo yote yawe shwari.
Polisi jamii toka ianzishwe mpaka sasa hivi imekuwa na tija kiasi gani? Lakini muundo wa polisi jamii ukoje? Huwa mnatengeneza kwamba kuna huyu atakuwa kiongozi, kuna yule atakuwa kiongozi, ama kwa tuanze kwenye muundo alafu tuone tumepiga hatua.
Kwanza tunapoongelea polisi jamii tunamaanisha kwamba kikatiba swala la ulinzi ni jukumu la kila raia, kwa sababu hata raia ana wajibu wa kuhakikisha usalama upo, kitu ambacho sasa watu wengi hawakifahamu. Kuna watu ambao wanaamini kwamba swala la ulinzi na usalama ni jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama peke yao, lakini kumbe swala la ulinzi hata kikatiba mwananchi ana wajibu wa kulinda mali zake, mwananchi ana wajibu wa kulinda mali za mwenzake, na ni moja ya jukumu lake pia kuhakikisha kwamba anasimamia usalama wa maeneo yake. Kwa hiyo baada ya kuona hilo na kuanzisha swala la polisi jamii, tuliona kwamba lazima tuwe karibu na wananchi. Sasa tunakwendaje kwa wananchi? Tulianzisha polisi kata, kwamba kwenye kila kata tupeleke askari ili aende kwenye kata akakae na wananchi kule kwenye kata, aende akaibue kero, aende akafahamu matatizo yaliyopo kwenye maeneo yale, aende akapate taarifa za wahalifu na uhalifu, na kupitia taarifa zile basi itatuwezesha sisi kujua labda kata ya Mwenda Kulima kuna changamoto 1, 2, 3, 4. Kata fulani kuna shida fulani, kata fulani kuna kero fulani. Kwa hiyo baada ya kupata kero zile sasa, migogoro, wahalifu, aina ya matukio ambayo yapo kwenye maeneo yale, na kuwa na ushirikiano wa karibu na wananchi kwenye maeneo yale, basi inatufanya sisi polisi inakuwa rahisi kujua kipi tufanye, kwa sababu bila kuwa karibu na wananchi ni ngumu kupata taarifa za matukio kwenye maeneo, kwa sababu ukiangalia Kahama ni kubwa. Kahama kiujumla ina kata 20 na ina vijiji kama zaidi ya 45. Sasa ukiangalia unapoongelea manispaa yenye kata 20 na vijiji kama 45, mitaa mingi zaidi ya 30, na idadi ya polisi peke yetu tuko 250. Sasa ukiangalia polisi 250 kuweza kudhibiti maeneo yote hayo bila kuwa na ushirikishwaji wa wananchi hamwezi kufanya kazi, na mkisema peke yenu hamwezi kuhakikisha maeneo yote na watu wote wanakuwa salama. Kwa hiyo kupitia uanzishwaji wa polisi jamii na ulinzi shirikishi, hasa baada ya kuwapeleka polisi kata kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye kila kata, inatufanya sasa inakuwa ni rahisi kujua kwamba kata fulani kuna changamoto fulani, kata fulani kuna uhalifu fulani, Kata fulani kuna shida fulani. Kwa hiyo tunapozipata zile la migambo nalo limekuwa ni changamoto, na baada ya kuona kwamba baadhi ya migambo sio waaminifu, kwa sasa hivi pale kituo cha polisi tumekataza tusiwe na migambo, kwa sababu migambo wengi wamekuwa sio waaminifu, wengi wamekuwa ni kero kwenye kazi za polisi. Wanawasumbua wananchi, wanataka pesa nyingi, Kwa hiyo tumesema kwamba migambo hatuwataki kituo cha polisi Kahama. Kwa hiyo iwapo mtu atakuwa na shida atakuja kituo cha polisi pale na atapatiwa askari ili akakamatwe, kwa sababu kukamata mtu ni bure, lakini mgambo kila kazi wanataka pesa. Sasa kitu ambacho kinafanya sasa raia wanazidi kuwa na hasira na jeshi la polisi, wakati sisi tunataka tuwasaidie wananchi ili angalau tuwaaminishe kwamba tupo kwa ajili ya kuwasaidia.
Hamwataki kituo cha polisi tu ama hawatakiwi kwenye maeneo yenu, kwa sababu kuna vituo vidogo pia?
Kwenye kituo cha polisi mjini pale hapo wilayani hatuwataki, lakini pia hata outpost kule tumesema hapana, wenyewe waende kwenye maeneo, kwenye ofisi za kata kule waende, lakini kwenye vituo vyetu vya polisi hapana. Malalamiko ya migambo wamekuwa wanafanya vitu vingi ambavyo vinachafua jeshi la polisi.
Sawa. Kuna swali limeulizwa kwamba mwizi amekamatwa na nani, kuna haja ya kumtuliza kidogo, piga mizato kidogo anatulia.
Hapana, tunakataza hivyo kwa sababu shida ni kwamba hairuhusiwi kumpiga mtu, kwa sababu unajua shida ya sheria inakula kote kote. Hata kama umemkamata mtu ana kizibo, utakapompiga, unajua shida ya kupiga madhara yake ni kwamba unaweza ukampiga mtu wewe ukajua unamtuliza. Sasa badala ya kumtuliza akafa. Sasa akifa ina maana tunatoka kwenye wizi wa simu 35,000, alafu unajikuta tayari tuko kwenye kesi ya mauaji. Sasa tukishaingia kwenye kesi ya mauaji tayari tunajikuta yule raia mwema nia yake ilikuwa ni njema ya kumkamata mwizi, lakini sasa kitendo alichokifanya kimeharibu ile nia njema na amejikuta tayari sasa ana tuhuma ya kufanyaje, kosa la mauaji. Kwa hiyo tunashauri tu kwamba ni vizuri unapomkamata mtu tumia nguvu kumdhibiti, mfunge kamba, mlete kituo cha polisi ili kusudi asije akapata nafasi sasa yeye kukulalamikia na wewe.
Kuna swali kwamba yeye unakuta ana shida kwenda kumuona mkuu wa kitengo fulani, lakini pale mapokezi anaulizwa mpaka shida ya nani. Ili unaona liwekaje?
Kiujumla polisi kimaboresho tunachosema kwamba sisi kama polisi kwa utaratibu ambao tunao sasa hivi, nia yetu ni kuona kwamba mteja anapata huduma bora. Sasa tunapoongelea huduma bora kwa mteja ni dhana pana, lakini tunachosema ni kwamba hatutaki mteja amefika kituo cha polisi akatolewa lugha chafu, akatolewa lugha mbaya, lugha za maudhi, lugha za kukasirisha, akatukanwa, akafukuzwa. Tunataka mteja anapofika kituo cha polisi atendewe kwa uzuri, yani kwa maana ya kwamba apate ile good customer care, asikilizwe, ahudumiwe. Hiyo ndo nia yetu jeshi la polisi. Kwa hiyo tunataka mtu anapofika kituo cha polisi ahudumiwe kwa haraka, aondoke. Hatutaki mtu afike kituo cha polisi afike na akae muda mrefu, lakini hatutaki mtu afike kituo cha polisi amekwenda ana shida, anakwenda tena anaanza kutukanwa, anaanza kufokewa, anaanza kupewa lugha mbaya. Hapana. Lakini huyu ambaye anaweza akasema kwamba amefika ana shida ya kuonana na afande OCS, alafu akakutana na hayo, ndio maana tunasema hayo yote sasa ni kukosekana kwa nini? Kwa ile customer care. Kwa sababu kama mtu amekuja anahitaji kuniona mimi au anahitaji kumuona afande OCD, ni swala jepesi tu, habari yako, karibu nikusaidie. Ah bana, samahani afande, nilikuwa na shida na afande OCD. Okay, twende ofisi ni hiyo. Ndio sisi ambacho tunataka ndio lengo la jeshi la polisi. Lakini sasa kwa sababu mabadiliko ni mchakato, tunaenda polepole, lakini naamini mwisho wa siku tutafika.
Shangaa una shida gani naye? Sasa kuna wengine wananani wanajua sasa hii siri ya mimi na nani tena nianze
Sasa hayo hapana. Ndio maana tunapoongelea customer care ni ile huduma bora. Sasa huduma bora kuna vitu vingine hutakiwi kumkwaza mtu. Kama wewe umekuja mtangazaji una shida kumuona afande OCCID au afande OCS, mimi ninachotakiwa ni kukupeleka kwake. Sasa inawezekana una taarifa ya siri na unamwamini yeye. Sasa mimi siwezi kutaka uniambie mimi, kwa sababu na kila mtu anamwamini mtu wake.